Havayuma Shavati, wewe peke yako wastahili. Masia, asante kwa wokovu uliotupa. Neema yako ni kubwa, utukufu wako ni mkubwa, damu yako imemwagika kwa ajili yetu. Utukufu wako ukamkalie kila mmoja tunapoenda kusikia neno lako. Neema yako iwe kubwa. Asante Mwokozi wa milele, ndani yetu umetukuka, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Wana praise, Mungu awabariki. Asante kwa kututembelea, kututia moyo jioni ya leo tunapomalizia. Mungu awabariki sana. Tuwape waimbaji wazuri na wamependeza kutoka Yunga, usharika wa Yunga. Mungu awabariki sana. Na niwashukuru pia waimbaji wengine waliotangulia, wameuimba wimbo. Mimi sijui kucheza kidogo, ningeinuka kucheza nikaogopa kwamba ninaweza kacheza vibaya, lakini ukweli mmeimba wimbo moja mzuri sana. Mungu awabariki sana. Kanisa, tupige makofi kwa ajili ya waimbaji wazuri hawa. Nitangulize shukurani zangu pia kwa ajili ya kanisa tena kwa mara ya mwisho kusema asante kwa kutukaribisha. Mchungaji, nashukuru sana baba kwa kunileta tena Betheli. Nishukuru pia uongozi wa kanisa na wana usharika wote wa Betheli. Mungu awabariki. Na wale ambao sio wenyeji wa Betheli, mchungaji nashukuru pia, na umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu. Mungu akubariki. Nashukuru kwa kuwa pamoja nasi kwenye wiki nzima. Mwinji, nashukuru kwa kunikaribisha pia. Umekuwa na bidii tangu mwaka jana, umepambana nije, mwaka jana ikashindikana, lakini mwaka huu tumefaulu. Mungu akubariki sana. Mwinjilisti ana bidii sana, tumpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki sana baba, umekuwa na bidii kubwa sana. Nimshukuru pia na mama mtumishi wa Mungu, barikiwe sana kwa ajili ya mambo haya yote kuyaandaa na kuyapanga mpaka tumefikia hapa leo. Mungu akubariki sana. Niwashukuru wa kanisa wote. Haleluya. Na sina la zaidi ya kusema kwamba nawapenda, tutazidi kuombeana maadamu siku tunazo tukimsubiri Masia kuja, basi tukiendelea kujiandaa tuombeane, tusichoke. Haleluya. Sema amen, amen. Tuna mkutano Arusha, nilisema asubuhi, wa kuombea Tanzania pamoja na Israeli. Ni kongamano kubwa linaloandaliwa na makanisa yote ya jiji la Arusha, lakini pia si kwa ajili ya watu wa Arusha peke yake, ni kwa ajili ya Tanzania nzima. Inawezekana na wewe ukatamani kuja kwenye kongamano hilo, na ninakusihi usiache kuja. Ni mwezi huu wa 10, tarehe 14 tunaanza pale Arusha kuwapokea wageni kutoka nchi nzima kwa ajili ya maombi ya Tanzania na kwenda kujifunza Israeli na kanisa ni nini. Na mimi ni mnenaji mkuu, japo tuna wanenaji wengine wengi kama Dr. Kopwe, mchungaji mmojawapo katika wachungaji ambaye tutakuwa naye, na tuna Mama Lema mhubiri wa pale Arusha, na zaidi ya yote tutakuwa na wageni wengi na makanisa yote ya Arusha, maaskofu wote watakuwepo. Na mimi naomba na wewe kama utatamani kuhudhuria kongamano hilo, basi tafadhali jitahidi tuwasiliane mimi na wewe baada ya semina hii. Labda nitakupa namba yangu na ukitaka mawasiliano tutakukaribisha pia. Mwaka kesho tuna kongamano la wanawake, tunasema wa Nyumba ya Abraham Afrika, na kongamano hilo ni kwa ajili ya wanawake peke yao, na tulilifanya juzi hapa Mwanza. Lilikuwa kongamano zuri sana ambalo limeleta uamsho mkubwa sana kwa wanawake na wamama. Na tunachotaka wanawake wasijione kama wanawake walio wadhaifu, tuwaone wanawake wanaoinuka katika kanisa wenye nguvu, ambayo wanaweza wakaangusha falme za giza katika kila eneo. Kwa hiyo wanawake wasijidharau na kujiona wadhaifu. Tunataka jeshi litakalonyanyuka kutoka ndani ya kanisa lenye nguvu kutoka kwa wanawake. Na hili kongamano litafanyika mwaka kesho katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya wanawake wote wa Afrika. Kwa hiyo tutakuwa na walimu pia wengi wazuri, tutakuwa na malazi na chakula, pia kuna kagarama kadogo cha kuchangia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba wakati unakuja kujiandaa kwa kipindi hicho, utachukua tu namba mawasiliano dada Nisile, naomba usimame Nisile. Yeye ni mmojawapo katika wasimamizi na waandaaji wa kongamano hilo. Nisile yeye ni mmoja katika viongozi wanawake Afrika ambao Nyumba ya Abrahamu imemsajili kuwa kiongozi na atakaye coordinate mambo hayo. Kwa hiyo tutapenda tutachukua mawasiliano yake pale nje kabla tujaondoka, na ili uwe mmoja katika wanawake watakaohudhuria mwaka kesho. Karibu sana Arusha na itapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Haleluya. Nikisema wanawake ni pamoja na wadada, hata kama hujaolewa, kwa sababu tunatamani na wewe uingie katika baraka hizo. Mimi ni mwalimu mzuri sana wa wanawake. Ukihudhuria semina yangu hautabaki vile ulivyo. Haleluya. Nina ufunuo mkubwa sana wa wanawake katika generation hii kwa mujibu wa maandiko. Na nimepata bahati pia jioni ya leo kukutana na mchungaji wa vijana wa diocese, na nimefahamiana naye leo na tumeongea mengi kuhusu vijana wa diocese hii. Na ikiwezekana Mungu akitujalia tutakuwa na kongamano la vijana wa diocese mwaka kesho, na mimi nitakuwa mmojawapo katika walimu. Tangilieni basi kwa makofi kama baraka kama hii, vijana wasije wakamisi hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba Bishop, baba mchungaji, hizo siku hizo utupe tarehe mapema, maana na sisi program zinakamatana haraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kamda kangu kamekimbia, niko kwenye saa 11 dakika 22. Sasa mtanisamee leo nichukue lisali moja niwatoe saa 12 dakika 20 hiyo hiyo. Haleluya. Mna amani mpaka hapo? Haleluya. Tulianza jana habari za kurudi kwa Yesu na kanisa kunyakuliwa. Na hili ni neno ambalo mimi nimepewa kama sheria au amri, usisahau kuambia watu. Na ninalifanya kwa bidii na nalitumikia kusudi hilo kwa nguvu zangu, na hata natumia hata gharama zangu kwa namna moja au nyingine niweze kumake sure kwamba ujumbe wa kanisa kukaribia unyakuo umefika kila mahali, ili kumwandaa aliye Mkristo na yule ambaye bado hajaokoka aweze kubadilika na kuokoka. Bwana asifiwe. Na naomba nipe tu usikivu, kwa sababu tunatazamia kuwa na maisha mazuri hapa duniani, lakini at the same time lazima tuwe na mawazo ya kujua lolote linaweza likatokea. Amen. Huku tukifanya kazi zetu kwa bidii, tukijituma kwa gharama zote, lakini tusijisahau. Maana kama maandiko yanavyosema, hamna ajuae, hamna ajuae. Kwa hiyo nataka iwe tu, hatujui kama ni leo, hatujui kama ni kesho, lakini kama haijatokea leo, tuhakikishe pia tunapanga mipango, tunakuwa na malengo, tuna makusudi ya kufanya maendeleo yetu, na wakati huo huo miguu yetu ikipigwa chini kwa maombi na kusihi Mungu ya kwamba aendelee kututia nguvu katika imani. Sema amen, amen. Yaani hatuishi kama tumejisahau. Hatuwezi kuishi kama watu ambao hatujui kesho parapanda inaweza kalia. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na maandalizi ya hali ya juu sana, huku tukijituma kwenye mambo mengine ya shughuli zetu za kimaisha za kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Japo katika usikivu utakaonisikiliza unaweza ukahisi Yesu anaweza kaja leo. Unaweza ukahisi kabisa kwamba basi kama ni hivyo kuna haja gani ya kufanya kazi? Wacha nikwambie, jitume kwenye kazi yako. Katika eneo hilo usiwe umefunga ufahamu. Jitume kwenye kazi, tunza familia, fanya biashara, fanya kazi kwa bidii, tengeneza nyumba yako, jenga maendeleo, lakini uwe macho basi. Haleluya. Uwe macho. Yaani hilo ni muhimu kwako kuliko kawaida. Maana sio vizuri sana ukafanikiwa alafu ukajikuta umeachwa. Hiyo nayo itakuwa ile faida ya kujituma duniani kwa bidii, hautaifurahia hiyo kazi. Ni vizuri vyovyote amekuja, nimefanya kitu duniani, nimejenga, watoto wangu wamekula na nimewatunza watoto wangu katika imani. Haleluya. Sema amen, amen. Mimi ni mmoja wapo katika mtu ambaye ninajituma, si kuhubiri tu, ninafanya na shughuli zingine za maendeleo. Si kwenda tu kwa kuhubiri. Hata na jana shughuli zangu za kimaendeleo nashughulika nazo. Nina shughuli za kilimo na familia yangu, tunafanya kazi za kilimo na tunajituma kwenye hilo eneo letu. Haleluya. Kwa bidii sana. Hata nikitoka hapa ninafundisha, nitakuwa nafundisha wiki ijayo viongozi, lakini nikitoka hapa bado jioni nakimbia shambani na gari, naenda kuangalia kitu cha kufanya. Narudi nalala masaa 4, asubuhi nakutana na wachungaji, narudi shambani jioni. Sasa ujue kwamba tunakusudia Kufanya kila upande kwa bidii, kila upande kwa bidii. Haleluya. Na ninataka nikifika mahali, nikisimama mbele za Masia, mbele ya kiti cha enzi, nitoe hesabu. Namba moja, ni wangapi nimewafundisha habari za Yesu? Namba mbili, nimetunzaje familia yangu? Namba tatu, je, na jirani yangu nimemsaidia vipi kwenye maendeleo? Haleluya. Amen. Maana sio tu nifanikiwe mimi na jirani akalala njaa. Kwa hiyo nitengeneze mazingira hata yule ambaye namhubiri habari za Yesu kesho naye aseme nimeipata ile imani, lakini na huyu ndugu kanisaidia, nimejua maisha yanaendaje. Kwa hiyo yote kwa pamoja ninakimbizana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ninaenda kusoma kitabu cha Danieli sura ya 12 kujifunza jambo fulani ambalo niligumu kulielewa. Niligumu hata wanatheolojia wenzangu, wasomi waliobobea kwenye theology, na wao wanaweza wakapapasa macho, wakawa ni watu wakifikiri na kuwaza hii ikoje. Na sio vibaya tukiwaza pamoja. Haleluya. Sio vibaya tukifikiri, maana pia Mungu ametupa akili. Sema amen, amen. Kila mmoja Mungu amempa uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo tutumie na akili zetu, hata kama maneno haya ni ya rohoni, lakini Mungu ametupa akili. Maana Biblia inasema pia hata imani huja kwa kusikia, na kusikia maana yake kusikia kwa kufundishwa, kwa kuambiwa na kwa kujisomea mwenyewe. Haleluya. Sema amen. Sasa haya mambo ya kurudi kwa Yesu yamejichanganya sana kiasi kwamba nani mwelewa nani haelewi, mpaka tunakosa wahubiri wa kutosha kwenye hilo eneo. Tunaogopa mara nyingine kujiingiza kuhubiri habari ya kurudi kwa Yesu, kwa sababu sasa utaanzaje? Unabii huu umetimia au bado? Unabii huu vipi? Na Yesu atarudi lini? Na wakati yeye mwenyewe amesema hakuna ajuae, hata mwana wala malaika. Sasa kama mwana ajui, malaika ajui, ila Baba peke yake. Kwa hiyo tutajuaje sisi wengine? Sasa naomba leo nikupe zoezi la kiakili. Mnakubali? Natumia neno zoezi la nini? La kiakili, kwamba Mungu ametupa na ufahamu. Haleluya. Muko tayari watu wa Mungu? Sasa twende taratibu mimi na wewe kwa dakika zangu nilizobaki nazo, nafikiri itakuwa zimebaki 50. Hebu fungua Danieli 12. Danieli ni mmoja katika watu waliopata sifa kubwa sana. Daniel waliopata sifa kubwa sana kwamba Mungu alikuwa akimfunulia mambo na alikuwa akimwonyesha mara nyingine wazi kwa wazi yaliyo sirini hata ya ndoto ya mtu. Amen. Lakini kwenye eneo hili alikwama. Haleluya. Haleluya. Ila hakukwama kwa sababu Mungu hakutaka. Ila Daniel kuna mahali aliambiwa kitu na nataka tuangalie bila yeye mwenye kujua. Kwenye hilo neno ndipo mahali alipoweka kalamu yake chini asipate kujua chochote. Sikiliza habari hii, mstari wa kwanza. Daniel sura 12 mstari wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Hapa nazungumza kwenye nyakati ambazo tunaishi karibia kabisa na kipindi hichi. Anasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi watamka. Hiyo ni kumaanisha tunaenda kwenye parapanda, kwenye ufufuo. Amen. Wengi wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele. Kwa hiyo tuko kwenye karibia na hapo. Danieli anasikia Mikaeli akiongea haya. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza. Hili ni eneo la baada ufufuo. Na watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele baada ya ufufuo. Lakini wewe e Daniel, anaambiwa hapa, ndio kalamu yake inafika mwisho ya utaalamu na uwezo wa kujua mambo. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukayatie muhuri. Mnaelewa hiyo lugha eh? Maana yake funga haya maneno yasieleweke tena. Watasoma Lakini pasiwepo na mtu atakayeweza kuyafunua, mtu atakayeweza kuyasikia na kuyaelewa. Naomba huyo apewe msaada, apelekwe nyuma kwenye kiti kule, kwa sababu tuna rekodi vitu. Apewe msaada tafadhali, wahudumu watusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Bali walio na hekima watang'aa. Hapo ni baada ya unyakuo. Amen. Sema amen, amen. Wenye hekima watang'aa, na wao waongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Kwa hiyo lugha inatumika hapa ni ya kiakili sana. Maneno yanasema yafunge, yatie muhuri kitabu, maana yake yasifunguliwe kabisa hata wakati wa mwisho. Lugha inaeleweka jamani, eh? Wanaoelewa sema amen, amen. Anasema hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio, wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ni siku za mwisho. Sasa hata wakati wa mwisho, alafu huko hata wakati wa mwisho mambo yatakimbia spidi. Dunia itaenda ikiwa kama vile gari linapata mteremko bila kutumia nguvu sana kupanda mlima. Sasa kuna kamteremko ka maisha yataenda mbio huko na huko, na maarifa ya dunia sio maarifa ya kimungu tu, na maarifa ya dunia. Dunia ita change kwenye pande zote mbili, kiroho na kimwili. Haleluya. Sema amen, amen. Maarifa yataongezeka. Na hii ni generation ya wakati ambao ulimwengu unatawaliwa na elimu zaidi. Watu wamesoma kwa viwango vya juu hata kugundua vitu vingi vikubwa ambavyo miaka mingi haijawahi kutokea. Amen. Sema amen, amen. Mstari wa 5, ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingo wa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Kuna katika wale malaika waliokuwa upande huu wa kushoto na kulia, mmoja akamuuliza yule mtu aliyekuwa akiongea na Daniel. Hawa malaika nao wanatamani kujua. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Na wao wakauliza haya mambo yatakuwaje na muda wa miaka mingapi yatatokea ufufuo huo? Haleluya. Huo ufufuo. Alafu hayo maarifa yatakayoongezeka yanatokea miaka ipi hiyo? Tunataka tujue, na malaika nao wanatamani wajue. Nami Daniel anasema nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Nami nikasikia, Daniel anasema nikasikia, lakini sikuelewa. Lugha hiyo naye ni nzuri, anasema sikuelewa. Ndipo nikasema, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Daniel anatamani kwa sababu naye amesikia hajaelewa, itakuwa wakati na nusu wakati, nyakati sijui nusu wakati. Sasa Daniel akapiga mahesabu, hii nusu wakati na nyakati zitakuwaje na watakapokuwa wamevunja nguvu za watakatifu. Daniel akasema hilo nalo lilikuwa kwangu kama fumbo, sikuelewa. Kwa hiyo malaika hawakuelewa, Daniel hakuelewa. Haleluya. Na mbeba siri ndio huyo anayeongea, itakuwa, itakuwa. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Basi Daniel akapata majibu akasema, akaambiwa mstari wa 9, enenda zako Daniel, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Yamefungwa wapi? Mstari wa 4 hapo juu, hapo juu alipoambiwa Daniel yafunge maneno haya na kutia muhuri kitabu. Haleluya.
hata wakati wa mwisho. Hapa Danieli ameshapa, yuko hapo hapo, lakini kitabu kimeshafungwa. Ni ajabu sana. Hakupata tena revelation yoyote, na yuko na huyo mwenye siri yuko naye hapo hapo. Mwenye siri anayempa siri, itakuwa wakati na nyusu, wakati na nini, na malaika nao hawaelewi. Mstari wa 4 hapo juu wanajisahau, imepigwa muhuri, imefungwa kitabu. Naeleweka lugha? Sema amen, amen. Kwa hiyo kipindi hicho chote wanaanza sasa kutaka kujua, kitabu kimeshafungwa. Haleluya. Nasikiliza watu wa Mungu eh? Nini imekuwa habari za kujua nyakati za ufufuo zitakuwa lini? Pale watakapokwenda kuwafanya watakatifu kwenye kipindi hicho kushindwa kwenye eneo fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huo ufunuo sasa umefungwa, hakuna kueleweshwa, hakuna kuambiwa mpaka wakati wa mwisho. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Mstari wa 10. Mstari wa 10 kuna kitu kinaongelewa hapo kizuri sasa. Anasema wengi watajitakasa huko siku za mwisho na kujifanya weupe, manake kutakasika na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya waye yote kwenye kipindi cha siku za mwisho, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Neno lingine limefunuliwa hapa. Bwana asifiwe. Sikiliza tena hiyo lugha eh? Anasema huko kwenye hizo siku za mwisho patakuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza la watu watakaotakasika na kuwa weupe. Kundi hili litaitwa kundi la wenye hekima. Kundi namba 2 litakuwa la wabaya. Na kundi la wabaya na wenye hekima tutakuwa pamoja katika nyakati hizo. Lakini hizo nyakati za mwisho kundi la wabaya hawatajua hata mmoja. Mambo haya yakitokea hawataelewa kabisa. Lakini kundi lingine la watu wanaoitwa hekima, waliotakaswa, waliosafishwa, waliokuwa safi, wao ndio watakaoelewa. Maandiko yamesema. Nasikilizwa hapa jamani? Sema amen, amen. Sasa kazi iko wapi? Kazi iko kwenye sisi tulioko hapa na wale wengine watakaotusikia kwenye mitandao. Je, wewe uko kwenye kundi lipi? Kuna kundi la wabaya, wataendelea kufanya mabaya na mtu mbaya awaye yote hataelewa. Lakini kuna kundi la pili la wale watakaojitakasa na kuwa safi na kuwa weupe, na hao wataitwa wenye hekima. Hao wenye hekima wataelewa. Jamani, neno kuelewa, hebu mnielewe. Neno kuelewa ni kutambua nyakati na majira tunayoyaishi yako kwenye eneo lipi la kutimizwa yale yaliyonenwa hapo mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Naeleweka mpaka hapo? Sema amen, amen. Mgeukie jirani yako, muulize jirani, uko kundi lipi? Haleluya. Sasa ili tuweze kugawana vizuri, tupate kujua makundi tuliopo, lazima kwanza tujue tuko kwenye nyakati gani. Maana andiko limesema haya mambo yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ni lini? Nyakati tunazoishi lisi zilianza siku ya Pentekoste. The day Roho Mtakatifu alishuka, ndipo siku hiyo Mtume Petro akasimama. Siku ile Holy Spirit anashuka, Roho Mtakatifu anashuka pale Yerusalemu. Roho Mtakatifu alipowashukia wale wanafunzi baada ya Yesu kupaa, siku 10 baada ya Yesu kupaa, Petro akasikia watu wakinong'ona, wanaowasikiliza wakiongea kwa lugha, wakisema hawa watu wameshalewa, wamekunywa pombe, wameshalewa hawa, waangalie wanavyoongea. Petro akasema, ndugu zangu, hatujalewa, lakini hili ni neno lililonenwa na nabii Joeli ya kuwa siku za mwisho, siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Sasa ile siku ambapo Holy Spirit anashuka, ndio neno la kwanza linatamkwa, la kwanza, kwamba unabii wa habari ya wakati wa siku za mwisho utakapotokea, nitamwaga roho juu ya wote. Kwa hiyo kile kitendo cha Roho Mtakatifu kushuka Kilitamkwa kwamba ni kitendo cha utimilifu wa wakati wa siku za mwisho unaanza. Kwa day one ya Holy Spirit aliposhuka ndo siku ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kutokea pale mpaka hapa tulipo tuko siku za mwisho. Haleluya. Sasa nataka tusaidiane hapa. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ni mwanzo, yeye yule jana, leo na hata. Yeye alikuwepo kabla ya vyote, na katika yeye vyote vilifanyika, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Sema amen, amen. Yeye ni mmoja katika utatu wako wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Neno na Roho, na hawa wote ni mmoja. Amen. Na mmoja katika wanafunzi, tuonyeshe Baba, akasema uliyeniona mimi umemwona Baba. Okay. Kwa hiyo akasema mwana hajui wala malaika hawajui isipokuwa Baba peke yake. Kwa nini alisema vile? Si kwamba hajui. Sema amen, amen. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Ikiwa Yesu kweli hajui, basi hawezi kuwa kwenye sehemu ya utatu. Lakini alisema kwa mantiki ipi? Alisema kwa mantiki moja. Yeye ndiye aliyemwambia Daniel, funga maneno haya mpaka wakati wa mwisho. Akiwa kwenye mwili Yesu, bado wakati wa mwisho hujafika. Halo? Sijui kama nimeeleweka hii lugha. Anazaliwa Yesu, anaenda msalabani, bado wako kwenye nyakati ambazo sio siku za mwisho. Siku za mwisho zimeanza, ameshaondoka duniani. Siku za mwisho zinatimia Holy Spirit aliposhuka na Yesu alishapaa. Petro ananukuu neno lililosema kama ilivyonenwa na nabii Joeli sura ya 2 mstari wa 28, nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili siku za mwisho. Kwa hiyo tunaanza kuona mabadiliko ya nyakati za siku kabla za mwisho na siku za mwisho zilipoingia, na mpaka leo tuko kwenye kipindi Holy Spirit yuko duniani, na kwa ajili hiyo basi tuko siku za mwisho. Na Holy Spirit ana kazi moja tu, sema amen, amen, ni kuyachukua yaliyonenwa ya siri na kutufunulia siri. Fungua Wakorinto pamoja na mimi. Wow. Nilisema tutafute kwa kufikiri, na kufikiria sio vibaya. Sema amen. Sema na mimi amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 2, nianze mstari wa 6. Tujifunze, tufikirie, tupate maarifa. Amen. Nilisema ya kiroho tupate na ya ugali, tusije tukakosa chakula nyumbani. Kwa hiyo pata ya rohoni, pata na ya mwilini, maarifa yataongezeka. Sema amen, amen. Akiongezeka imani hukua. Amen. Maarifa hakuna, imani hakuna, kwa sababu watasikiaje pasipo mhubiri? Wataaminije? Wataaminije pasipo mhubiri? Amen. Kwa hiyo lazima mimi nifundishe na wewe unisikie, imani itokee. Haleluya. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia, kunatakiwa mtu wa kusema. Twende mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Kumbuka alisema Daniel, kuna watu wataitwa wenye hekima, kundi la wenye hekima linaitwa waliotakaswa. Anasema ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Amen. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, hekima katika siri. Ile iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ilifichwa. Ilifichwa tangu zamani, ije kwetu sisi sahihi, ikafunuliwa, ikafunuliwa kwetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawajui hata mmoja. Maana kama wangelimsulubisha Bwana wa utukufu kipindi kile, ile hekima imefichwa, hawakujua, kwa sababu sio nyakati za mwisho. Haleluya. Sijui kama nawachanganya. Hebu sema, ninaijua hekima ya Mungu iliyoko ndani yangu kwa kunifundisha mambo ya Mungu ya siri. Tunaenda sawa eh? Haleluya. Ambayo wenye kuitawala dunia hawajui hata moja. Mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala masikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Yule mwenye hekima anapewa Roho. Haleluya.
Sema amen. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu Elohim hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Wow. Haleluya. Anaendelea, nayo twanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yaliyofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake ni upuzi. Hawa ndio wale ambao sio wenye hekima. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Tukizungumza mambo ya siri ya Mungu hawawezi wakaelewa, kwao ni upuzi, wanadharau, hawaoni la maana unaloliongea, wala hawawezi kuyafahamu. Biblia inasema hawawezi kuyafahamu. Unarudi bado kule kwenye Danieli, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Mpigia Yesu makofi mazuri. Sasa ndugu zangu, kwenye eneo hili kuna siri imefunuliwa kwamba anayebeba mafumbo na siri za Mungu kutujulisha ni Holy Spirit. Amen. Lakini Holy Spirit mwenyewe lazima arudi kule kule kwenye mambo yaliyoongelewa, yaliyonenwa, yaliyoandikwa kwenye vitabu, ili atupeleke huko kwa kutufundisha au kutufunulia. Ndio maana yake, kutufundisha au kutufunulia, ili kwanza akili zielewe na roho zetu zipate kuamini. Amen. Sema amen, amen. Sasa watu walio wa rohoni wao watajua, wasio wa rohoni wa mwilini wanaitwa hawatajua hata mmoja. Wow. Na hapo sasa tunagawanyika tena, tunapata kundi la watu ambao wanaitwa bikira 10, watano wenye hekima na watano wapumbavu. Mathayo sura ya 25 ukianza mstari wa kwanza utagundua hawa wote wako kwenye kanisa, hawa wote wanaitwa Wakristo, lakini ndani yao tena kuna makundi mawili. Moja kundi linaitwa la wenye hekima, kundi la pili linaitwa la wapumbavu. Sasa hiyo ni ndani ya kanisa tena. Haleluya. Nasikiliza watu wa Mungu, eh? Unarudi kwenye kanisa, Yesu anatoa mfano wakati utakapotimia majira, bwana harusi atakapokuja, kanisa litaingia usingizini. Lakini kabla giza lijaingia, kanisa litakuwa limechukua taa zao. Kila mmoja atakuwa na taa. Lakini je, ni yupi mwenye hekima katika hao atachukua taa na mafuta? Huyo mwenye mafuta ndio mwenye Holy Spirit. Naeleweka lugha? Hebu sema amen, amen. Yule mwenye taa ni yule Roho wa Mungu anayekufundisha. Ukiwa huna nuru huwezi ukasoma gizani ukaelewa. Lazima nuru itokee, uwashe taa, ukiangalia uyaone mambo yaliyonenwa, yaliyotabiriwa, nyakati za mwisho zitakuwaje, vitu gani vitatokea, kutupelekea kujua Yesu yuko karibu kiwango gani. Bila huyo roho giza ni nene. Sasa na hapa tulipo tuko kanisa, sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie mimi ni bibi harusi wa Kristo ambaye ninatazamia atarudi. Sasa muulize mara ya pili, wewe umebeba mafuta? Ishu iko hapo sasa. Kwa hiyo tena humu ndani tunapoongea tunagawanyika. Hata wale walioko nje tumegawanyika na wao, tuliomo humu ndani tena tumeshaingizwa kwenye kugawanyika. Wako watu ndani ya kanisa ambao kwanza hawataki hata kuelewa. Kundi la pili ninaliogopa, hilo nalo ni kubwa zaidi. Kundi lingine Ninaloliogopa ambalo sasa ninaliogopa zaidi, afadhali la Wakristo, tuko 5 kwa 5. Tuko 5 kwa ngapi? Haleluya. Hili la pili ni la watu wanaoitwa watumishi wa Mungu. Mnanisikiliza eh? Katika watumishi wa Kristo anatufundisha nini? Alikuwa na wanafunzi 12, na hawa 12 waliitwa wanafunzi wake. Amen? Maana yake alikuwa anategemea aingize mambo makubwa ndani yao ili wayachukue wapeleke kwa wengine. Lakini katika kundi la watu 12 akawachukua akaenda nao mahali kwenye mlima Transfiguration, mlima wa mabadiliko. Pale akaona hapa nina watu ambao akili zao hazitakazi elewe chochote. Akachukua Simeoni aitwaye Petro, Yakobo na Yohana. 9 akawaacha chini. Hawa watatu akapanda nao juu ya mlima kileleni. Picha ile inazungumza nini? Anapeleka hawa watatu kuwaonyesha lile tukio la unyakuo litakavyokuwa na Yesu katika utukufu wake atakavyokuwa na fananaje. Wamefika juu, Yesu anabadilika sura, anatoka Elia, anatokea Musa, wanazungumza naye. Na Petro na Yohana na Yakobo wakawaona, wakawajua bila kuambiwa. Hakuna aliye introduce huyu ni Simeon, huyu ni Musa. Wakiwa kule juu na wao wakatambua huyu ni mchungaji fulani, huyu ni Absalom. Yaani tutajuana. Tutaona ukifika mbinguni utamjua tu yule ni Elia, yule ni Moses, yule ni Absalom. Yaani hatutafundishwa tena Musa yukoje, tutawajua. Ndivyo ambavyo kule hakuna giza tena, tutajuana na tutakaa pamoja naye na tutajua yote tukifika kule. Sema amen, amen. Sasa Yesu amewapeleka alafu akawaacha katika ufunuo wa unyakuo. Tutakuwa hivi huko. Haleluya. Wale 9 wako chini. Shida yangu iko hapo. Kwa nini hawa 9 hawakwenda? Mungu tusaidie. Mnanisikia ni Wakristo? Hapo pia pananipa alama. Kwa nini 9? Na katika hawa wahubiri tulioko duniani, katika kikundi kikubwa cha wahubiri tuko wengi. Je, ina maana na sisi wahubiri tutabaki? Mgeuke jirani yako mwambie watabaki wengi kuliko watakaoenda. Kwa nini? Ni kwa sababu mmoja kubwa, wahubiri wengi wa zama hizi waangalie fikira zao, akili zao, mitazamo yao ni nini hasa. Utajua hawana sababu ya wewe kwenda mbinguni, wana sababu ya kwamba uwe mtu wake ili akamate mapato ayaongeze, azidi kujenga magorofa mjini, azidi kuwa na gari, atembee na mabodyguard, aitwe mtu mkubwa. Lakini mtazamo wa wewe toba hana. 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 Kwa hiyo hata ukimuuliza tuko wapi, anasema Yesu hawezi rudi haraka. Wasikilize, wako kwenye vyombo vya habari kibao. Huwezi kuamini, ni mhubiri kabisa. Na wakati Yesu anazungumza kwenye Ufunuo, tazama niko mlangoni, naja upesi. Yeye anasema no, haji. Sasa unajiuliza huyu ni yupi? Inawezekana ni wale katika 9. Sasa ukikaa na mhubiri wa wale 9, ukiishi na mtu wa wale kundi la wahubiri 9, nakwambia na wewe hautajua kule juu utaendaje. Hiyo ndio hatari nyingine. Jamani, Biblia unapoisoma isome ukitumia na nini? Muombe Roho Mtakatifu akusaidie, maana ndiye anayetufunulia siri. At the same time aingize na akili. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Luka ile 24 mstari wa 46 pale anasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo akili ni muhimu.
Tunaenda sawa sawa? Akili ni nini? Ni muhimu. Huu si wakati tu tuhubiri watu wafanikiwe, lakini tunasahau kuwaonyesha kuna dhambi inatakiwa itengenezwe, iondolewe, watu wawe safi, ili Mungu apate kuwapatia watu vipawa vya kujua majira na nyakati na siku tunazoziishi, wasijisahau. Ninachoogopa sasa, ndani ya wanawali 10, kundi la watu linalobaki ni kubwa. Na katika kundi la wahubiri, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, hata na walimu wa kwaya, wako kwenye makundi ndani ya kanisa la viongozi. Jifikirishe, jifikirishe katika eneo lako, uko kwenye kundi la wenye hekima au sio la wenye hekima? Sasa ukiwa kwenye kundi la wenye hekima, wenye ufahamu, Roho anaishi ndani yako, utajua saa hii ni usiku wa manane. Amen. Utajua hiki ni kipindi kila mtu kwenye mdomo wake anakuambia ninatafuta pesa kwanza, Mungu baadaye. Ndilo neno la dunia saa hizi linalotembea. Una pesa utafanyaje? Hata wahubiri wengine wanakuambia kama una pesa utahubirije? Haleluya. Kwa hiyo mitazamo ya kwanza ya watu inaondoka katika siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Je, atakuta imani duniani? Watu wameondoka kwenye imani, sasa wameenda kwenye vitu visivyoweza kuwasaidia wakati Kristo anakuja. Hapo napo najiuliza itakuwaje? Maana ni siku ambazo tunaishi zinaitwa za hatari. Watu watakuwa wakijipenda wenyewe na watu watakuwa wakipenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Hiyo ni moja ya hatari iliyo kubwa sana nikiangalia hasa majira. Ni ya heri miaka 50 iliyopita kuliko leo ninayoyaona. Ndugu zangu, miaka 50 iliyopita ni mizuri ya kucheza nayo kuliko hii ninayoona leo. Kwa nini? Hizi siku nazoziangalia, maandiko yanasemaje? Kwamba katika kitabu cha Luka 21 anasema hivi Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Luka sura yake 21 mstari wake wa 29. Akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Mfano wa kiakili kabisa, lakini anazungumzia juu ya nchi au taifa la Israeli ambalo kwa asili hapa nyuma hapa juu ukisoma mstari wa 20 pale, ukishuka kidogo mpaka mstari wa 24 nafikiri, anazungumzia Israeli kuvamiwa kijeshi, kutawanywa na kuuawa kwa wengi, na hekalu lao kubomolewa, na wataenda kila upande za dunia. Lakini mwisho wa habari hizo anamalizia watarudi majira ya mataifa yatakapotimia kuimiliki Yerusalemu. Sasa kuimiliki Yerusalemu, majira ya mataifa yameenda mpaka mwaka 1967 taifa la Israeli imerudi kuwa taifa, mtini umeshachipua, Yerusalemu imerudishwa kutoka kwa mataifa, wa Israeli wameichukua kwa mtutu wa bunduki. Na hiyo imekuwa ni shida iliyoingia katika dunia mpaka leo. Dunia nzima plus Tanzania inakataa Yerusalemu sio mali ya Waisraeli, inasema ni mali ya Wapalestina. Ilipigwa kura Umoja wa Mataifa baada ya Donald Trump kutangaza kuhamishia ubalozi wake kutoka Tel Aviv wa Amerika kwenda Yerusalemu na kusema natambua Yerusalemu ni makao makuu ya serikali ya Israeli. Donald Trump alileta mtafaruku duniani. Umoja wa Mataifa ukakaa ukapiga kura, nchi gani na ipi inayokubali eti Israeli makao makuu yake iwe Yerusalemu.
Nchi zote zilipinga plus Tanzania. Nchi zingine tisa zilikubali. Zote za dunia zilikataa. Na ukiangalia hiyo kwa mujibu wa maandiko utakuta Yerusalemu ndio itakuwa sababu ya vita vya dunia vitakayopelekea dunia ifike kwenye vita vya Gogu na Magogu. Na kwa mtazamo wangu na kwa kuangalia kwa picha, niliwaambia jana, vita mnavyoviona leo vinaitwa vita vya ukombozi. Vita vya ukombozi. Waarabu wameviinua tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka jana kuvita vita vya ukombozi wa Yerusalemu. Kwa nini wameanzisha vita? Nalo ni swali. Amen. Haleluya. Ni swali. Kwa nini waanzishe vita? Nikupe short story. Nilikuwa nahubiri hapa kwenye viwanja mwaka jana. Viwanja gani vya CCM vinaitwaje hapa? Rwanda Nzovu, si ndio? Nilikuwa naweka mkutano wangu pale. Tarehe nilizoziweka mwaka jana ni za mwezi wa 9. Ni tarehe za sikukuu ya Wayahudi za mwezi wa 9, ambazo ni sikukuu za Biblia za mwisho kututabiria nyakati za Kristo kurudi. Sikukuu zile tatu za mwisho. Hizi zingine nne za Kiyahudi haziko kwenye nyakati za mwisho wa mwaka, ziko mwanzo mwa mwaka. Ziko mwezi wa 3 na wa 4 na wa 5, ambaye ni Pasaka, mzaliwa wa kwanza, mkate usio na chachu na Pentekoste. Ziko kwenye mwanzo, mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5. Sikukuu ya kuingia Kanaani ni sikukuu ya matarumbeta, iko mwezi wa 9. Sikukuu ya upatanisho iko mwezi wa 10, na sikukuu ya vibanda iko mwezi wa 10. Sasa tukiwa hapo, nchi za Saudi Arabia, nchi ya Saudi Arabia, Jordan, Misri, nchi hizi zilikuwa zina uhusiano wa Israeli wa kidiplomasia ulioanzishwa na Donald Trump. Na Donald Trump alitaka kuunganisha mataifa ya Kiislamu washirikiane na Israeli na kulitambua taifa la Kiisraeli kuwa ni taifa nalo. Kwa sababu ya mujibu wa imani yao hawakubaliani na Waisraeli kuwa taifa, Waislamu wote. Sasa Trump akafanya kampeni hiyo, akamchukua kijana alioa binti yake anaitwa Jared Kushner, ambaye ni mmoja katika Wayahudi aliyezaliwa Marekani, mwenye akili kuliko Jared. Akamfanya kuwa ndio msimamizi wa sera ya mapatanisho, kutengeneza kitu kinachoitwa Abrahamic nini Accord, wawe kitu kimoja kama wazao wa Abraham. Akafaulu kwa muda, Trump hakuweza kupita muhula wake wa pili, ule mpango ukafa. Ameinuka mfalme wa Saudia, Princess, so mfalme, Princess Abdallah Abdul sijui Abdallah bin Saladan, ambaye tayari ametawazwa, baba bado hajafa, kwamba baba akifa huyu ni mfalme. Naye ana akili kuliko watu wote katika asili ya Waarabu, katika nchi ya mfalme wa Saudi Arabia. Akarudi kutengeneza tena mpango wa amani. Akafaulu, akaweka mkataba yeye na Jordan na Misri, akitaka nchi zingine za Kiarabu ziingie kwenye mkataba kuwa na amani na taifa la Israeli, na Israeli kulitambua kwamba taifa, na Israeli wajenge hekalu lao. Mfalme akapeleka delegation yake Israel, wakakaa wakajadili zaidi ya mwaka mmoja, wakafurahia kwamba sasa tumefika makubaliano. Nchi zingine za Kiarabu wakasema wakikataa tutawashawishi baadaye. Mambo yameenda. Tarehe 17 mwezi wa 9, sikukuu ilikuwa ni sikukuu ya matarumbeta ya Wayahudi, nikiwa hapa Mbeya. Haleluya. Sikukuu ile imemalizika, ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu waziri mkuu kaenda New York, Umoja wa Mataifa, kwenye kikao sasa cha kupeleka hiyo ajenda. Inaitwa ajenda ya amani miaka 7, amani na maendeleo kwa miaka 7 kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu. Mpango wa miaka 7, 7 years peace deal. Inaitwa, ukigoogle kwenye kompyuta yako utakuta inaitwa 2023 dash 2030, Peace and Development between Israel and Arab. Wakaita ni SDG Summit. Netanyahu akaenda na padi yake, akaonyesha nilikuja hapa mara ya mwisho kwamba tuko kwenye eneo la kutaka kupigana na Waarabu, lakini sasa ninarudi na mpango wa maendeleo na amani kwa miaka 7. Akaonyesha jinsi ambavyo kutakuwa na maendeleo kati ya Kiisraeli na Waarabu kutoka nchi za Asia na Ulaya. Hapa katikati sisi ndio tumebeba kama uti wa mgongo wa maendeleo ya dunia. Waarabu na visima, Waisraeli na teknolojia. Mkataba ukatengenezwa, basi ukasainiwa wa amani na dunia nzima. Nchi zingine 9 za Kiarabu zikakataa, hazikusaini. Zile 9 ndio nchi za Kiislamu za imani ya Kishia. Waliosaini ni wa imani ya Kisuni ambao wanaongozwa na imani kutoka Saudi Arabia. Washia hawaongozwi na Wasuni kutoka Saudia. Washia ndio hao wanaitwa Hamasi, ndio hao wanaitwa Hezbollah, ndio hao wanaitwa Wairani, ndio hao wanaitwa Yemen. Wakapinga kwa asilimia kubwa. Wameweka mkataba tarehe 19 mwezi wa 9 pale New York. Haleluya. Bado Waisraeli wako kwenye harakati za maandalizi ya sikukuu inayokuja. Ikapita sikukuu inaitwa Yom Kippur, patanisho, mwezi wa 10. Tarehe 7 mwezi wa 10, sikukuu ya vibanda ya yale majani kama navyoona, kila nikiona hivi naona vibanda vya Wayahudi wanavyokaa. Wametengeneza, hawalali nyumbani, wako nje, hawaruhusiwi kulala ndani ya nyumba zao, wanasherekea. Baba zetu walitembea jangwani miaka 40, tulikuwa hatuna makazi, lakini Mungu akatupa nchi hii. Sasa tunakaa siku 7. Zile siku 7 zilipoisha, siku ya vibanda, ndio nasikia Hamasi wakaingia na kuwaua watu zaidi ya 1000 na kuteka nyara zaidi ya watu 300 na kuchinja watoto na kuwachoma kwenye oven na kuwaburuta wanawake na kuwabaka na kuwaua kwa unyama ambao hujawahi kutokea duniani. Waisraeli hawakuweza kupigana, maana ni sikukuu. Hawaruhusiwi kubeba bunduki, hawaruhusiwi kwenda jeshini, wanatakiwa wacheze, wafurahi, warukeruke. Baba zetu walipitaga jangwani, Mungu akawapa nchi hii. Mkataba ukavunjika wa amani. Msaudia hajaingia vitani, kaweka fence, hakuna Mpalestina kuvuka. Misri kaongeza fence, hakuna Mpalestina kuvuka. Jordan kaongeza fence. Kwa nini wasipokee Mpalestina na wanawawa kuliko kawaida? Ni kwa sababu wameamua kuvunja mkataba wa amani. Sisi tuisani amani, na amani yetu ilitaka Wayahudi wajenge hekalu, maana hawana mahali pa kuabudia. Wakristo wana mahali pa makao yao makuu, walisema Vatican. Mimi sikujua kwamba sisi Wakristo tunatambulika huko nje kwamba ni watu wa Vatican, japo mimi sio wa Vatican, na nafikiri sijui kama wewe ni wa Vatican. Kwa hiyo kama kuiji kwetu tunatakiwa twende Vatican. Wow. Hii dunia nayo imechanganyikiwa. Mimi najua kabisa Holy Spirit alianzia Jerusalem. Kwa hiyo nikiondoka hapa nitaenda Jerusalem, maana ndio imani ilianzia hapo. Sema amen, amen. Sasa hao Waarabu wametuambia sisi ni wa Vatican, basi potelea mbali. Wameshatuchoka. Wengine tuliotoka huko tumeingia katika Kristo. Amen. Hatutaenda basi Vatican, tutabaki ndani ya Yesu. Hallelujah. Sema amen, amen. Hallelujah. Waarabu wanayo Maka, waende waabudu hapo. Wakristo Vatican. Wayahudi wasiende nje ya ukuta kule, maana wana mahali pa kuabudia pa Mungu wao, wajenge hekalu. Sasa watajenga wapi? Mkataba ukasema pale kwenye mlima wa hekalu. Misikiti iko miwili, mmoja na Al-Aqsa, mmoja Dome of the Rock. Mmoja ni ule mkubwa juu kule kuna kofia kama ya dhahabu, na mwingine uko pembeni kwenye ule ule mlima. Wakaomba Waisraeli, mkiweza tumieni basi Dome, msibomoe. Au kama mna structure ya maandiko yenu jinsi mnavyotaka kujenga, basi jengeni, lakini ile kule pembeni Al-Aqsa msibomoe, ili Waislamu wanaopenda kwenda kule waende, na ninyi Wayahudi muingie hapo. Walipoona hao waliowashia kwamba tayari na ule mlima umechukuliwa, msikiti wetu unabomolewa, Na Israeli wameweka mpaka na wakati wa kubomoa, vita vikainuka. Sasa hivi vita ndio vita vinavyoenda kuzaa vita vya mwisho kwa mujibu wa maandiko. Sasa swali langu, wenye hekima wako wapi? Wale walio nuruni wako wapi? Waliotakaswa ufahamu na akili na mioyo yao kwa damu ya Yesu wako wapi? Ili waanze kuona, oh, upepo umebadilika, bahari haiendi sawasawa, dunia haiendi sawasawa, kuna kitu kinaenda kutokea. Enda kawa sasa dunia imetamkwa kwamba inawayawaya kama machela, sasa ndio wakati wake. Viongozi wa dunia wanafanya hivi kutafuta suluhisho la amani, haiwezekani. Israeli saa hizi inarushiwa makombora asubuhi kabla kucha zaidi ya 100 mpaka 300 kwa siku. Yanatokea hapo Lebanon, yalikuwa yanatokea hapo Gaza. Sasa hivi Gaza hakuna kitu tena, kimeisha. Hamas hawapo, kama akibaki amebaki kwenye mashimo, hawawezi kutoka huko ndani. Na nchi imeisha na imebomolewa miundombinu yote, haiwezi tena kujengeka, na Waisraeli walisema haitajengeka kwa miaka 50. Sasa kundi la pili linaitwa Hezbollah la Washia wa itikadi kali wanaosema lazima Israeli afutwe duniani, linarusha makombora kwa nguvu zote. Hata leo asubuhi palikuwa hapajakucha, ni mabomu yanapita juu kwa juu. Liko moja juzi lilitoka Yemen, nchi tena ya Kishia, ng'ambo kabisa ya bahari ya Shamu kule mwisho inayokaribiana na Somalia, wakalirusha bomu linakimbia kilomita 2000 kwa dakika 12. The moment umeenda kujisaidia, unarudi kwenye kompyuta, bomu limeshaanguka, limetoka kilomita 2000. Na ni bomu lisilo la kawaida. Hata wa Israel kuliwahi mapema kulizuia, wakachelewa, ikabidi walidictate liende nje ya mji, likaangukia mahali ambapo binadamu hamna. Jinsi ya kuliwahi ilishindikana. Sasa mabomu hayo yameendelea kurushwa, na juzi kushinda jana, Iran imeshatangaza tumeshahamishia nyuklia nchi ya Yemen na litatumika kuiteketeza Israel. Israel na Marekani wakakaa chini, nyuklia iko nchi ya Yemen, ikitumika itakuwaje? Sasa lolote linatokea. Wakati huo huo, Urusi na nchi za majirani, Irani na nchi zingine za Kiarabu zimeshakubaliana. Sasa tuungane na sisi tuwe kitu kimoja. Kumbe wanachounganisha ni kile kilichonenwa na Nabii Danieli, kilichonenwa na Nabii Ezekieli, ya kwamba haya mataifa na pamoja wa Ufunuo kwamba watashikamana siku za mwisho, nao watakuja kwenye makazi ya Mungu wakisema tumwangamize Israeli. Maana sasa nchi za Kimarekani wanaringa na Israeli, wacha tumwangamize kwanza huyu, alafu ndio tutajua dunia inaendaje. Sasa wameshaungana kijeshi na kiuchumi. Ninachosema hiki, tuko wapi? In case sahihi mabadiliko yanatokea, Urusi ndio nchi pekee yenye nyuklia nyingi kuliko Marekani. Na Urusi huwa akipiga bomu, hapigi bomu kwa kuua mtu mmoja anayemtafuta. Kama yule mtu mmoja yuko hapa, inabidi wote hapa tufe. Hafikirii kumtafuta huyo mtu mmoja. Kama jinsi Israeli inamtafuta kiongozi mmoja, wanamtungua tu kwenye nyumba yake amelala, wengine wote wako salama majirani. Bwana asifiwe. Sasa Urusi wako hivi. Urusi amekunywa vodka, kichwa yake haielewi. Wamesema hivi, nchi za Ulaya, NATO, Amerika na NATO, watakapoingia kuingia kwenye nchi yake kivamizi kupitia Ukraine, wataingia kwenye vita vya nyuklia. Jamani, siku 4 hazijaisha, bomu limetoka katika nchi za Ulaya linaloenda kwa spidi isiyokuwa ya kawaida, halikuonekana kwa macho, limeangukia katikati ya Urusi kwenye gala kubwa la zana za vita kuliko zote na kuharibu kabisa. Sasa Warusi wanaandamana, amuoni kwenye media zenu kwa sababu wanaogopa kuzionyesha. Wanaandamana, wanaambia Putin, iko wapi ile button uiwashe ya nyuklia? Hivi sasa hivi tuangalie kwa macho, kama Putin ataingia kuwasha, ndugu yangu, sio nyuklia ziko tu Urusi, wameziingiza kwenye submarine zao za majini, wameziwekeza kwenye sehemu mbalimbali.
Endapo watawasha, wamemwambia Uingereza, hatutapiga nyuklia ya kwenda hewani, maana mnaweza mkaizuia, tutapiga baharini ndani. Baharini ndani, bahari itanyanyuliwa maji kwenda kilomita 1000 mbio kwenda nchi kavu. Na hivi vinchi vimekaa kando kando ya maji vitazikwa kwa siku hii. Dunia itaenda wapi? Vikirushwa za juu zikaanguka, Biblia inaonyesha patakuwa na giza juu ya nchi muda wa miaka 3. Hiyo miaka 3 giza, hatuoni jua. Mimi najiuliza itakuwaje? Kwani Mungu atalichukua jua atalipeleka wapi? Nikamsikia mwanasayansi wa nyuklia anasema pakitumika silaha za nyuklia dunia haitapata kuona mwanga kwa miaka 3. Nikasema wow, tumeisha. Nani anayebaki? Ni yule tu peke yake ambaye hajanyakuliwa. Hivi vita vikiendelea kwa kasi, vikashika kasi, ambaye ninaangalia kwa dakika hizi za mwisho. Leo, kesho, kesho kutwa tarehe 3, sikukuu nyingine ya Kiyahudi inaanza, sikukuu ya inaitwa sikukuu ya Parapanda, yani ya matarumbeta, Yom Teruah. Alafu sikukuu ya Yom Kippur inakuja mwezi huu wa 10. Sasa matukio makubwa ya unabii yanatokeaga hapo. Na hiyo tarehe 3, tarehe 2 ya usiku ambayo kwa Kiyahudi ni tarehe 3 imeanza, haleluya, itakuwa ni kupatwa kwa mwezi. Sikumbuki ni mwezi au jua, itapatwa na sisi wote tutaona. Na ikitokea kwenye sikukuu ya Wayahudi kuna unabii unatokea. I wish kama na sisi kama kanisa tubaki basi tuna macho na magoti yatuokoe. Mahali Yesu alisema hivi, akasema neno moja. Amen. Jifunzeni kwa mtini. Mkiyaona haya yote yameanza kutokea, tambueni ya kwamba majira ya mavuno yako karibu. Sasa hapa anasema tambueni, manake fungueni basi hata akili kidogo, myagundue majira mnayoyaishi sio salama. Sema amen, amen. Sio salama. Na Yesu akatupa na angalau hinti ndogo jinsi tutakavyookolewa. Akasema hivi, kesheni basi ninyi kila wakati na kuomba, ili siku ile isije kawapata ghafla kama mtego unakavyo nasa, ndivyo itakavyowakuta watu wote wakao juu ya uso wa nchi. Sasa ile kukesha maana yake jua siri hizi, fahamu haya mambo, usijinyime ufahamu. Alafu ya pili, wakati unafikiria kujua haya, piga magoti. Anatoa Yesu, ombeni. Maana ya kuomba ni kumtengeneza mtu wa ndani asije akavutwa na dunia. Tunaenda sawa sawa. Angalau upate nguvu ndogo ya kusimama. Jaribu la kidunia linalokwenda kuipata dunia kabla unyakuo lisije likakuvuta imani ikaondoka. Na hapa ndugu zangu, saa hii imani iko wapi? Yesu anasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja atakuta imani duniani? Swali lilikuwa ni gumu. Na mimi najiuliza, akija kweli leo wewe utakutwa na imani? Mimi nitakutwa na imani? Na mkumbuke ya kwamba kanisa likiondoka, Mungu alikuwa amehifadhi kikombe cha hasira na ghadhabu, ambayo baada ya kuumba dunia akataka mwanadamu amwabudu, mwanadamu akamwacha Mungu mpaka akamleta mwanae, wakamkataa. Sasa Mungu akasema, ngoja niweke hifadhi kipindi cha hasira yangu nizuie kwanza. Na damu ya Yesu imeshika dunia sahihi kuzuia hasira ya Mungu pamoja na Roho Mtakatifu, ili kanisa lipate kutafuta hata mmoja atakayeamini aokolewe, jina lake liandikwe kwenye kitabu cha uzima kabla ile hasira ya Mungu haijatokea. Sisi hapa tuliopo, wengine wanasema mimi nitaenda, lakini ndugu yako anaenda, wazazi wako wanaenda. Je, wana habari ya kwamba wako kwenye majira gani? Au tumesahau, tunaangalia tamthilia nyumbani, hatujifikirishi. Tunaangalia mpira, michezo ya Yanga na Simba, tumejisahau hata kwenye maeneo ya kusikia neno la Mungu. Hatuna njaa, hatuna kiu, tumepoteza ile njaa. Alafu unajihisi uko salama, unajifikirisha kwamba dunia hii hamna, haiishi. Biblia inasema wenye hekima wataelewa. Na kwa taarifa yako, Paulo akatuandikia maneno haya, naenda kumalizia. Wathesalonike wa kwanza. Nilisema saa 12 dakika 20 na nimeshafika exactly. Nimalizie hapo, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza ninamaliza. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Mnajua anakuja kama mwivi. Lakini wanasema hivi, wakati wasemapo, sio sisi tunasema, wasemapo kuna amani na salama, ndio usingizi wenyewe tumeupata huo. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiapo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu mliomwamini Yesu, wenye hekima, wenye Holy Spirit ndani yao, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa nini? Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi sio wa usiku wala wa giza. Kwa nini tunaambiwa hapa hata kuja kwetu kama mwivi? Ni kwa sababu tuna Holy Spirit ndani. Haleluya. Ni kwa sababu tumejua kujinyenyekeza, kutafuta uso wa Mungu sahihi kuliko miajiri yaliyopita ya kwanza. Kama hujui kuomba sasa hivi, tafuta, kimbia hapa kila wakati. Ukishindwa hapo, ukikuta mlango umefungwa, mlango wa nyumba yako hujafungwa, jifungie chumbani. Mlilie Mungu kuhusu uzao wako. Mwambie Mungu kuhusu watoto wako. Ni wako wapi leo? Ukija kanisani wao hawaji, wao wako wapi? Unawatafuta kanisani, walikuwa kwenye bidii, Sunday school walikuwa wanakuja, wametoka kwenye form 4, hawatamani kanisa. Wamekimbilia dunia. Lakini kiingia giza unasikia wameenda kwenye night club. Kwenye eneo la Mungu hawana maneno makubwa wanayozungumza mdomoni, hamna hata moja la Mungu watoto wako. Alafu wewe umerelax, unatulia kimya, unafikiri uko salama. Ndugu yangu, jifikirishe. Jifikirishe, anza magoti, anza kufunga, jinyime chakula, mlilie Mungu. Labda mtoto wako ataokolewa asipotee. Lakini utakapozembea utaulizwa na mbele za Mungu, nilikupa watoto 9, wako wapi? Mbona siwaoni hapa ndani? Umewaweka wapi? Walipokomaa wakaenda chuo, ndio maana wameenda huko wamepotea. Lakini nilikupa vipawa vyenye amri na nguvu ya kuwatawala watoto wako katika imani. Kwa nini umeshindwa kuwafanya wadumu kwenye imani? Jiulize maswali. Simama pale ulipo. Nimemaliza. Mafundisho haya tumeweka kwenye DVD, kwenye flash. Usikimbie tu nyumbani, taka upate nakala yako. Mfuate yule kijana kwenye meza, hata kama una haraka, mwambie lazima na mimi nipate nakala hizi.